Mpendwa mtazamaji wa Eneza TV, ni bahati kubwa kwangu na ni baraka kwangu kukutana na mtumishi wa Mungu, mchungaji dini wa Dayosisi ya Kusini, ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amina.
Ninafurahi kwamba umetupa nafasi na umetukaribisha ofisini kwako.
Karibu sana.
Ya baba, tumefika leo ofisini kwako, tumepata kusikia sikia huko kwamba kuna mpango wa uinjilisti katika jimbo la Chunya, na tukaona kwa sababu wewe ndio katibu wa idara ya uinjilisti na misioni wa dayosisi hii ya Kusini, unayo mamlaka ya kutupa taarifa kamili. Tafadhali baba, naomba ujitambulishe kwa watazamaji wetu, lakini pia uweze kutuambia huo mpango wa uinjilisti katika jimbo la Chunya.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kufika hapa ofisini na kuweza kutaka kupata habari zaidi kuhusiana na mpango ulioko mbele yetu. Mimi naitwa Mchungaji Daktari Johnson Gudaga, ni msaidizi wa askofu Dayosisi hii ya Kusini, lakini pia ndiye katibu wa idara ya uinjilisti na misioni. Kwa hiyo ni kweli kama ulivyosema, tuna mpango huo wa kuwa na kazi ya uinjilisti katika jimbo la Chunya, jambo ambalo linategemea kuanza kufanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 8.
Ndio. Ndio.
Ni kweli ndivyo ilivyo.
Nashukuru sana. Na kwa nini mmejielekeza katika jimbo la Chunya na sio jimbo jingine?
Ndio, tumeenda kimkakati tu, hatuwezi kuanza mahali popote, lakini moja ya eneo ambalo ni eneo la kimisioni katika dayosisi yetu ni jimbo la Chunya.
Ndio. Okay.
Jimbo la Chunya kwa sehemu kubwa ni eneo ambalo linahitaji sana kuhakikisha tunakuwa na mkakati maalum kabisa wa kuhakikisha habari njema zinawafikia wale ndugu.
Nashukuru sana.
Ndio.
Na ni watu gani ambao umejipanga kama katibu kuweza kushirikiana nao katika huduma hii?
Yeah. Sahihi. Tumefanikiwa kupata utayari kutoka kwa wachungaji, wapo wainjilisti, wapo baadhi ya wahubiri wengine na wa ndani ya dayosisi hata nje ya dayosisi ambao mpaka sasa wameshathibitisha kwamba tutafika, tutaungana kwa ajili ya kazi hiyo.
Okay.
Na labda nikushirikishe tu mpendwa mtangazaji kwamba mmoja ya watu ambao wamethibitisha kufika ni pamoja na mkuu wa kanisa. Mkuu wa kanisa ndio mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Daktari Alex Malasusa amethibitisha naye kushiriki kwa siku kadhaa kuhakikisha kwamba anatutia moyo watumishi wenzake tunapoendelea na kazi ya uinjilisti maeneo ya misioni.
Wow, hii ni habari njema sana. Imekuwaje kwamba mmeupa uzito sana au huo wito au utumishi kwamba mpaka mkuu wa kanisa anaingia kwenye hiyo huduma ya misioni na uinjilisti katika jimbo la Chunya?
Ni jambo lenye baraka. Ni jambo lenye baraka.
Ndio.
Aliposikia kwamba Dayosisi ya Kusini ina mpango huo mzuri, basi akaona naye ashiriki baraka kama hizo. Kwa hiyo na yeye akaona pengine atumie nafasi hiyo aje aungane na sisi, kwa sababu ni jambo lenye baraka kwenda.
Okay.
Ndio wito, ndio wito. Kanisa linatumwa, kanisa lina wajibu wa kupeleka habari njema ikiwa ni pamoja na maeneo ya Chunya.
Okay, na mmejipanga kufanya kazi kwa ukubwa gani au kwa tuseme kama ingekuwa ni sharika au ni mitaa mingapi mnategemea kwenda?
Ndio. Ndio. Tunategemea kuwa na mitaa 69.
69. Wow.
69 ndiyo ambayo watumishi wameshapangwa na wameshajiandaa kwenda. Mitaa 69 itapokea wageni, na huko kuna mikutano ya Injili, huko kuna semina ya neno la Mungu, na huko kuna nafasi pia ya kutembea ule uinjilisti wa nyumba kwa nyumba.
Wow.
Lakini pia huko ndiko ambako tunategemea baadhi ya mitaa kuona namna ya kuwasaidia huduma nyingine kadri ambavyo tumejaribu kujipanga, hususan swala hilo la kuwasaidia kwenye ujenzi wa makanisa.
Okay.
Takribani makanisa 39 yatahitaji kushikwa mkono wanapoendelea na ujenzi wa makanisa haya, basi tuwasaidie upande wa bati.
Aha.
Ndio.
Ni makanisa mangapi ambayo mnataka kuwasaidia kuezeka bati na tayari mmeshafanikiwa kupata fedha zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya ujenzi au uwezekaji, ama unatukaribisha na sisi kushirikiana pamoja na nyinyi?
Kwa kweli nitumie nafasi kuwakaribisheni, mlango upo wazi wa kushirikiana pamoja. Mpaka sasa wapo ambao wameanza kuchangia na wapo waliokwisha kuahidi kuchangia, na bado tunaendelea kutoa mwaliko wale ambao watasema nitashindwa kwenda kuhubiri, kuendesha mkutano wa Injili, labda kuwa na sehemu ya neno la Mungu, lakini ninaweza kwenda kwa njia ya kuchangia. Mlango huo upo wazi, tunawakaribisha sana.
Upo wazi.
Ndio, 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 ndio.
Nashukuru sana. Labda ni kwa niaba ya mtazamaji wetu niombe utusaidie mambo mawili. Jambo la kwanza, umesema tayari mmeshapanga watu katika mitaa na sharika kwa ajili ya kufanya huduma. Mtu ameangalia video hii amehamasika kwenda kufanya huduma pamoja na nyinyi. Je, anaruhusiwa au tayari mmetosha? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, umesema mna jukumu la kuezeka makanisa au sharika mbalimbali. Sasa mtu akitaka kushiriki pamoja na nyinyi baraka ya uchangiaji, anachangia kwa njia gani? Labda mna namba ya simu inapokea fedha au mna namba ya benki?
Kwanza swala la kwanza kwamba je, kama kuna mtu angetamani kushiriki, bado nafasi hiyo ipo.
Ndio.
Niseme tu mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wangetamani kushirikiana pamoja nasi, tunawakaribisheni kabisa.
Ndio. Ndio.
Tuna ni swala la kuwasiliana, nitataja namba ya simu hapa kama katibu, na utatujulisha kwamba na mimi natamani niweze kushiriki, basi tunakupa utaratibu wa namna tunavyoweza kusafiri pamoja tuweze kwenda kuhudumu huko.
Amina.
Lakini michango pia inaendelea kukusanywa.
Ndio.
Tuna account namba ambayo tutaitaja na bila shaka itaonekana katika skrini kwa mtazamaji anaweza kaangalia, lakini ni tunawakaribisha ili tuweze kuungana pamoja.
Okay. Sawa, labda utusaidie namba ya simu baba, alafu tutajie pia na account namba ili ndio watu tuingie kazini.
Ndio. Asante sana, nashukuru sana. Na asante sana. Namba ya simu ni 0755 54 92 85. Nirudie tena 0755 54 92 85. Lakini kuhusiana na swala la benki, account number ni 0, ni benki ya CRDB 01 522 73 08 61 00.
Ndio.
Naomba nirudie, ni 01 52 73 08 61 00. Ukituma mchango wako basi utakuwa umeshiriki pamoja nasi kwenye huduma ya kupeleka habari njema kule Chunya.
Ndio. Nashukuru. Ya, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo baba msaidizi askofu ameeleza na kutaja namba za simu. Namba ya simu ambayo ameitaja, kama nimemuelewa sawa sawa, maana yake ni namba ya mawasiliano. Kama mtu anapenda kwenda kwenye huduma pamoja na timu ya uinjilisti na misioni, anapiga namba ya simu, anapewa utaratibu, anaungana nao.
Sahihi.
Kwa hiyo hiyo namba haipokei fedha. Kama unaona kwamba huwezi kutuma kwa njia ya benki, unapiga simu hiyo, baba msaidizi atakupa maelekezo namna ya kufanya. Lakini kwa umuhimu wake, ninaomba ni kwa unyenyekevu pia nitaje namba ya benki tena ya CRDB, na itapita pia kwenye skrini hapo utaiona, ni 015 22 73 08 61 00. Kwa kweli na mimi ninahamasika sana baba msaidizi, na mimi kabla sijajua bando ni shilingi ngapi, na naomba hili swali hilo linalofuata kwamba utuambie gharama ya bando ni shilingi ngapi, na labda mtu akitaka kutoa bati moja ni shilingi ngapi. Lakini kabla sijajua bei, mimi pamoja na mwenzangu ambaye anafanya video hapa tunachangia bando moja.
Ndio. Asante. Mungu akubariki sana.
Sisi kwa kweli tutajitoa kwa ajili ya bando moja, lakini naomba ueleze watazamaji wetu kwamba bando moja inagharimu shilingi ngapi na kwa ujumla mnahitaji bando ngapi, ili mtu aweze kuona anaweza kufanya kwa urefu kiasi gani.
Karibu sana. Amina. Yeah. Ndio, ndio.
Ndio.
Mpendwa mtangazaji, nianze kwa kukushukuru kwanza kuungana nasi kwa kuchangia bando moja, jambo kubwa sana.
Karibu. Karibu.
Kwa ujumla malengo ni tunategemea kukusanya takribani bando 116.
Bando 116.
Bando 116, na kwa kule Chunya tumejifunza, tumejaribu kuuliza bei mazingira yale kwa bando moja ni kama shilingi 350,000 ambayo ndani yake kuna mabati hiyo 20.
Okay. Basi 20, okay.
Na bati zenyewe tunazohitaji ni za kawaida kabisa, ni geji 32. Bati za geji 32, ambapo sasa tunategemea kwa bando hizo 116 kwa kila bando shilingi 350,000. Kwa hiyo ni kama tunahitaji kuwa na fedha kiasi cha shilingi milioni 40 na kama 600,000 hivi. Milioni 40 na 600,000. Na bati moja ni kama shilingi 17,500 kama 18. Kwa hiyo ndicho ninachoweza kusema. Karibu sana. Ndio, ndio.
Wow, asante sana. Mpenzi mtazamaji, beba mzigo ambao unaweza. Nakumbuka nafikiri Kumbukumbu la Torati, sikumbuki ni mlango ngapi, lakini nakumbuka maneno yaliyosema kwamba kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ambazo Bwana Mungu amekupa.
Ndio.
Kwa hiyo unatoa kwa kadri ambavyo Mungu amekubariki kwenye maisha yako. Kwa hiyo uangalie, unaweza kutoa bati moja ambayo ni 17,500 au 18, au unaweza kutoa bando moja, au unaweza kununua bando 10 kwa kadri ambavyo unaweza.
Ni 18 hivyo ya.
Ninakusihi sana mtazamaji kwamba uweze kushiriki pamoja na watumishi wa Mungu hawa. Baba, kwa kufikia mwisho sasa, ninaomba Useme neno la mwisho, useme neno la mwisho, na ukisema neno la mwisho uunganishe pia kwamba sasa mnaenda ni kama mnaenda kupanda mbegu katika jimbo hili, kwamba mnapeleka injili, bila shaka watu wataokoka, watafundishwa neno la Mungu. Sasa muendelezo wake mtaleaje hivi vitu ambavyo mmevizaa? Ni kama mnaenda kupanda mbegu, hiyo mbegu ambayo mnaipanda mmejipanga kuitunza kwa namna gani ili isife?
Nianze kwanza kukushukuru mpendwa mtangazaji pamoja na mtazamaji wetu kwamba hapa ni mwanzo kweli, huduma zinaendelea, kuna watumishi wapo kule na sisi tumejipanga kuendelea. Kwanza watumishi waliopo kule kwenda kuwatia moyo, lakini pia tukienda kufanya huduma hii hatutaishia hapo, bado tutahitaji kuona namna ya kuendelea kuwa jirani, kulea na kutunza lile kundi ambalo tunategemea kabisa litaongezeka kama matokeo ya huduma hii ambayo ipo mbele yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea moja, kuendelea kuongeza watumishi. Ya labda niliseme hilo pia kwamba chuo chetu cha Kidugala ni mahali ambapo tunaandaa watumishi wainjilisti, wachungaji, wa ndani ya dayosisi hata nje ya dayosisi.
Ndio.
Kwa hiyo wale watumishi wa ndani ya dayosisi ni tunategemea moja ya eneo ambalo tutaliangalia kwa ujirani ni kuhakikisha tunawatuma watumishi wa Mungu hawa watakaohitimu pale Kidugala waende wakatunze kanisa la Mungu ambalo linaendelea kutunzwa maeneo ya misioni.
Amen.
Jambo la kwanza. Lakini la pili, niendelee kusema tuendelee kuombea huduma iliyo mbele yetu. Kwa sababu ni jambo lenye baraka. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuliombea, kila mmoja maeneo aliyopo aone kwamba mbele yetu tuna jambo lenye baraka, lakini ni jambo ambalo linahitaji pia kuomba msaada wa Mungu uwe pamoja nasi.
Ndio, ndio.
Tunaamini mbegu hii ambayo tunaenda kuipanda itaota kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Na sisi tunawatia moyo kwa sababu kazi ambayo mnaenda kufanya ndio tunasema ni agizo kuu la Yesu mwenyewe kwamba wapeleke injili, kila mtu amjue Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo tunawatia moyo muendelee kufanya hivyo, na sisi kadri tunapopata nafasi tutaendelea kuungana nanyi pamoja na watazamaji wetu. Lakini pia mwishoni niseme kwamba mimi mwenyewe binafsi nitawaombea katika huduma hiyo, na nawasihi pia watazamaji wangu kwamba waungane na mkuu wa kanisa, jambo lisilo dogo, mkuu wa kanisa pamoja na askofu wa Dayosisi ya Kusini Dr.
Asante. Ndio kubwa. Ndio.
Mark Fihavango pamoja na timu nzima ya uinjilisti na umisioni.
Ndio.
Mungu awabariki. Lakini baba, ukiwa na jambo jingine ambalo linafanana na hili, tafadhali karibu tena.
Ndio.
Sisi tuko tayari kufanya kazi na wewe.
Amen. Amen. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante kwa utayari na kwa muda wako pia. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante, wakati mwingine.
Bye bye.